18,031.26 zimegwa kutoka kwenye ranch ziende kwa wananchi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Katika kumegwa huko, ukipiga mahesabu ambayo Mwijage anayajua, mmepata asilimia 44.44 kutoka kwenye ile asilimia 100 ya Kagoma Ranch. Si mmependelewa hapo? Na Kagoma Ranch inabaki na asilimia 55.56. Mama Samia oye! Maana yake ni kwamba kinachokwenda kuwatenganisha sasa ni mipaka mipya itakayowekwa. Kwa hiyo katika hili wawekezaji, serikali haijafanya makosa kwamba pengine inawatelekeza. Hapana, bado utaratibu umewekwa na kuwapunguzia adha mliokuwa nayo. Kila siku mnagombana na wananchi. Wananchi kila leo mara mmekatiana ng'ombe, mara sijui mmepigana mikuki, mara mmefanya vitu kama hivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapendi hayo madhara yanayowatokea kwa pande zote. Ndio maana sasa uamuzi ni kuwatenganisha kabisa. Kwa hiyo mwananchi ukivuka kwenda kule umejitakia mwenyewe.
Usikaribishe mtu, usikaribishe mtu, utulie wewe, serikali ikupe kila kitu unachotaka ambacho umekikosa. Ndo maana wanakuja na ajenda hawa kwamba aliyeko mbali wamsogeze karibu.
Hiyo twendeni tukapande miti hayo maeneo ambayo tunakwenda kukaa au maeneo tunayoishi, ili lengo na madhumuni tutunze mazingira, lakini pia tuondokane na athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kinachonifurahisha kwenye hawa mawaziri wanane ni kimoja, kwamba wamekuja na mamlaka kamili ya kufanya maamuzi tuliyokubaliana nayo.
Kwa tunaamini na hapa kwenu Rutoro, baada ya mpango ule wa matumizi bora ya ardhi, tukishawapanga wakulima vizuri, huu utaratibu niliousema wa miradi ya umwagiliaji, ndugu zangu, nataka niwaahidi hapa kwamba nimekuja mwenyewe, tutaileta, mtanufaika pia na umwagiliaji.